Taasisi iko imara na haitatikisika. Wao wanajaribu kuitikisa, watatikiswa wao. Ukishaona mpaka serikali inatusajili, ina maana kwamba washachunguzwa kwamba sisi tuko vizuri. Wewe uko Marekani unaweza kushindana na sisi. Marekani wenyewe unaishi ujanja ujanja. Muda wako ukiisha tunaujua na tunajua usomi. Unajua kilichokupeleka. Tutakurudisha Dar es Salaam hapa. Tunajua mambo yako yote. Sisi huwezi kushindana na sisi. Siwezi kunyosha maneno, hebu nisikilize bwana. Hebu toa hivi unaonyesha maneno vipi? Wewe vipi bwana wewe? Huwezi ukataka kuvunja umoja ambao unaleta umoja kwa watu wote. Sisi tuko Azamu, tuko watu wa Namungo, tuko watu wa Simba, tuko watu wa Yanga, tukaunganisha umoja wetu. Sasa kama ni mambo ya Yanga ni ya kwenu huko huko, msitaki kutuharibia taasisi yetu. Taasisi hii iko kisheria na ikiendelea hivi tutachukua sheria. Maana sisi sio wahuni, sisi tumesajiliwa kisheria. Kwa hiyo ndugu yangu huko Marekani, kama unataka kushindana na moto, huu ndio moto. Huu ndio moto ambao huwezi kuudhania. Usione watu wanatembea barabarani. Wewe shangaa mimi naitwa mchungaji, wewe usituki tu. Wewe usituki tu. Mchungaji sina kanisa, sina naitwa mchungaji. Wewe uogopi. Sasa kama tushindana na sisi, utarudi kutoka Marekani, utarudi Dar es Salaam hapa. Huu umoja umeanzishwa kwa jasho na umeanzishwa kwa ajili ya maslahi ya watu wote. Hata watu wote ambao hawapo kwenye kundi hili linawafaa. Maana sasa hivi tuna wanachama karibu 100,000 na tutaendelea mpaka tutafika 1,000. Yote hayo kuweka umoja wa kitaifa wa wanachama wa mpira Tanzania.
Kumbe kuna watu wanawapinga kwenye hili mnalolifanya.
Ni wengi, na ukiona jambo upingwi, ile jambo halifai. Yaani ukiona ile jambo upingwi halifai. Yesu kwa kuleta watu 12, kuna mmoja akamsaliti. Na leo msaliti ndo akampeleka mpaka msalabani. Yaani maana yake yule ndiye sababisha Yesu akasulubiwa. Bila yule asingesulubiwa. Je, matunda leo tunakula tuli? Tunakula. Maana yake ni nini? Ni lazima tupitie kipindi kigumu. Kipindi hiki wenzangu ndio kipindi cha kushikamana. Na serikali iko upande wetu. Kama serikali iko upande wetu, ni nani anaweza kutushinda sisi? Kwa hiyo wala hakuna kitu cha kuogopa, ndugu zangu wanachama wote wa Influencer Tanzania, wala msio na wasiwasi. Ndio maana kuta tumeanzisha mechi ya Simba na Yanga na imefana. Nani ambaye hakufurahi? Watu wote wamefurahi na uwanja ulijaa. Na mechi ya Jumapili, mechi ya Tanzania, Polisi Tanzania na Influencer Tanzania tutacheza na itafana tena. Hakuna wa kutuzuia katika moto tulioanzisha. Ila yeye atakayeendelea, na mimi nawapa hiyo kitu. Endeleeni, ila tutatumia sheria. Na watakamatwa watawekwa ndani. Maana tuko kisheria zaidi. Marekani, wewe umeenda Marekani kiujanja ujanja, unataka tufanyie na sisi tufanye mambo ya kiujanja ujanja. Sisi hatuko kiujanja ujanja. Sisi tupo kisheria. Narudia tena, ukiendelea tutafumua yote mpaka unavyoishi huko. Tutasema yote jinsi unavyoishi, jinsi unavyoishi kujanja ujanja, yote tutayasema. Na leo mpeleka nani, na sasa hivi unataka kuongeza wakati wako. Sisi tuko tumehangaika na hii tatizo na hii issue. Usione umoja huu umekuja tu kirahisi rahisi. Tumehangaika nao. Tumehangaika mpaka na mvua inatunyeshea. Wewe unataka uvunje umoja? Anayevunja umoja alaaniwe. Anayevunja umoja alaaniwe. Anayevunja umoja alaaniwe. Anayevunja umoja alaaniwe. Ndugu zanguni, wanachama wowote ambao kujiunga na Tanzania Influencer, sisi tuko tayari. Asanteni sana na Mungu aibariki taasisi hii.